Wimbo unapatikana kwenye albamu ya Upendo Manase bana. Albamu inaitwa Wake Up, so wimbo unaitwa Simba. Kachanganya na Kilugha, umesema sio kesi kwa sababu always muziki wa asili ndio una sound good big time sana kwake. Na nakwambia kitu kizuri sana kwamba sasa hivi hakuna kitu kizuri kama kujikinga kila ambapo unapokwenda. Corona ipo of course, na kila mtu anatakiwa ajikinge kwa namna yake vile ambavyo unaweza. So nawa na maji tiririka, vaa barakoa kila sehemu ambayo unaenda, jikinge. Of course ugonjwa upo sasa hivi na unaua, so popote ambapo unapata taarifa mwambie na mwenzako kwamba sasa hivi jamani, inabidi tujikinge vizuri sana. Napiga story na ndugu zangu ambao wanatoka hivi ni Asedeva au Sedeva?
Ah, as.
Asedeva.
Asedeva. Okay. Asedeva bwana, napiga nao story hapa. Kumbuka Asedeva ndo waandaaji wa Haba na Haba Traditional Dance ambayo next week ndo inaenda kufanyika. Asa mimi ikabidi niwaite hapa bana, tupige nao story, tushare vitu vingi sana kuhusiana na dance, lakini pia tushare vitu vingi sana kuhusiana na tamasha hilo ambalo inaenda kufanyika hapo kesho. Jina langu ni Soba Tanzania, of course hii inaitwa Midundo Radio. Unasikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz, always sauti za Afrika Mashariki na Afrika inakuhitaji zaidi. Niko na Upendo Manase. Ndugu yangu hapa jina kidogo lime Alois Makonde.
Mimi naitwa Alois Makonde. Mm.
Okay. Inabidi usogee kidogo hapa.
Yeah.
Niko na Alois Makonde, inabidi sasa kila mtu aanze kujitambulisha the way ambavyo ana cheo chake hapo ambapo hivyo. Lakini ndugu yangu kule namuona bwana kakaa kwenye sofa kule pembeni kabisa kule. Yeah, tunafahamu vizuri sana huyu jamaa pia ndo mgeni. Tuanzie kwa Alois hapo kujitambulisha cheo chako.
Yeah, mimi naitwa Alois Makonde.
Ndio.
Mimi katika organization ya Asedeva na kaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo lakini ukiondoa tu hii nafasi ya ukurugenzi, mimi ni msanii wa aina hii ya sanaa, yani sanaa za ngoma za ubunifu na sanaa za ngoma za kisasa.
Okay.
Yeah, kwa hivyo kifupi ni hivyo.
Ah, vingi sana unavifanya.
Yeah.
Ya mwalimu kweli make.
Yeah, mimi ndio hivyo, wengine wananiita teacher, wengine wananiita the farmer, yani mkulima ambaye alipanda mbegu.
Ah, muona sasa. Muona sasa.
Yeah.
Yale yale mimi nimekumbushia tu. Kumbe ni mwalimu pia jameni. Of course wa mambo haya haya. Twende kwa Upendo hapa. Upendo bwana, wasanii watu wengi wanakujua kama msanii.
Yeah. Kwa majina naitwa Upendo Manase. Ni kweli mimi ni msanii, ni mwimbaji, ni mwalimu wa muziki, lakini leo nimekuja kama mratibu msaidizi wa Asedeva, lakini mratibu msaidizi wa hii tamasha la Haba na Haba, tamasha la miondoko.
Okay. Ah.
Yes.
Haba na Haba. Zamani ilikuwa watu wakisema haba na haba shule wanakuambia hujaza kibaba. Sasa sijui mimi tuanzie kwenye concept kwanza, kwenye concept hiyo ya Haba na Haba before tujiendelea. Kwa nini tamasha inaitwa Haba na Haba?
Hili tamasha linaitwa Haba na Haba kwa maana ya jina lililochaguliwa ni jina la Kiswahili ambalo limezoeleka sana kwamba haba na haba hujaza kibaba, yani kidogo kidogo basi tutafika jambo kubwa.
Ndio. Kibaba.
Kwa hiyo katika hii tamasha tunaamini kwamba hivi tunavyofanya vitu vidogo vidogo kuviweka pamoja, basi tunafikia sasa malengo makubwa sana ya kumtoa msanii kutoka na nafasi moja kwenda nafasi nyingine kisanii na kiuchumi vile vile.
Oh yeah. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Tamasha la dance ngoma za asili linafanyika mara ya kwanza au lishawahi kufanyika au ndo lina mwendelezo?
Ili tamasha kihistoria, hili ni tamasha la tano.
Okay.
Kwa hiyo hii itakuwa ni mara ya tano, na mwaka jana tulifanya, lakini tulifanya tofauti kwa maana kutokana na hili gonjwa la corona kama ulivyosema hapo kwamba ugonjwa upo.
Corona, yeah. Ndio.
Kwa hiyo mwaka jana hatukuweza kufanya ili tamasha kama mwaka huu, yani kukusanya watu na kuleta wasanii kuonyesha kazi zao.
Ndio.
Kwa hiyo badala yake tulifanya kwa njia ya mitandao zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mada mbalimbali kuhusiana na mambo ya dansi za ubunifu na dansi za asili, lakini tulikuwa na tunaonyesha kazi za wasanii mbalimbali kupitia mtandao kwa kutumia video mbalimbali.
Ah. Okay.
Kwa hiyo tuliweza kuwafikia watu kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu angalau hali imeweza kutengamaa na kwa kutumia tahadhari zote zilizowekwa, kwa hiyo tunaweza sasa kufanya ili sanaa, ili tamasha likawa sasa na watu wakaja kushiriki kuliona.
Yeah.
Kwa hiyo ni tamasha la tano.
Okay.
Yeah.
Tamasha la tano la Haba na Haba Traditional Dance of course 2021 linafanyika. Huyo ni Kaimu mkurugenzi, eh?
Ya, mimi ni kaimu mkurugenzi wa tamasha hili.
Ah, okay. Kaimu mkurugenzi Alois bwana, kafanua kwa ukaribu zaidi. Nataka nijue changamoto ambayo mnakutana nayo ukiachana na matamasha mengine ambayo yashakupita huko nyuma.
Ya, changamoto ziko nyingi. Changamoto ya kwanza naweza nikasema kwamba uwezeshaji, kwa sababu hivi vitu vinahitaji gharama kubwa kuviendesha, na hata wale wasanii unaowaleta pale lazima wapate chochote.
Oh yeah. Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni swala la kupata wadau wa kuweza kusaidia katika kutatua hizo changamoto za gharama.
Okay.
Lakini changamoto nyingine ni kwamba hadhira. Mimi nashukuru leo tumeweza kupata fursa hapa katika kipindi hiki cha Midundo.
Ndio.
Najua hizi sauti zitawafikia watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hadhira ni changamoto, yani kwa maana kwamba kupata wale watu ambao wanaweza kuja sasa kuona aina hii ya sanaa inakuwa sio mwitikio wake mkubwa ukilinganisha na aina nyingine za sanaa ambazo yeah.
Okay. Oh yeah. Okay. Asili yetu sisi ni ngoma ujue.
Yeah.
Muda mrefu watu wanapiga ngoma. Mimi nataka nifahamu kidogo Upendo.
Yeah.
Katika matamasha yote matano yote ulikuwepo, si ndio?
Ya matamasha mawili ndo nilikosa, lakini tamasha la tatu mpaka hili la sasa hivi yote nimekuwepo.
Ah, okay. Okay, najua una experience ya kutosha pia. Nataka nifahamu pia, wewe ni msanii, of course ni mwalimu, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao mnahusisha zaidi na matamasha hayo. Unafikiri kwa nini watu hawavutiwi sana na aina ya matamasha hayo ambayo unafanya japokuwa ndo asili yetu?
La kwanza nafikiri ni uelewa, kwa maana ya ile concept ya matamasha haya ya dance, wengi bado haijawaingia bado akilini.
Okay.
Kwa hiyo jamii ina mitazamo sana sana hasi, hasa kwenye I mean industry hii ya muziki, I mean industry hii ya dance, kwa sababu wanaamini labda dance ni mambo ya kizamani, wanaamini labda kucheza ngoma ni mambo ya baadhi tu ya watu, wanaamini kucheza ngoma ni aina tu fulani ya jamii ndio wanaweza kucheza ngoma, labda ni ushamba ama ni uhuni.
Ndio. Oho.
Kwa hiyo mitazamo hasi mara nyingi ndio inafanya watu kufikiria kwamba kutunza asili yetu si kitu cha busara.
Okay.
Tunaonekana tuko tuwashamba kidogo, tuko nyuma ya muda.
Tupo kizamani, okay.
Exactly. So nafikiri hiyo ni moja ya sababu ambayo inasababisha watu wengi wasiwe na mapokeo chanya.
Okay. Niko na Asedeva, waandaaji wa Haba na Haba Traditional Dance kwa mwaka 2021, tamasha la tano pia of course enda kufanyika na itakuwa next week. Nataka nifahamu tiketi imeweza kuuza muda mrefu sana, mapokeo ya watu mpaka sasa hivi yapoje, na hali ambayo mnaiona sasa hivi serikali kuhusiana na corona kwa siku hizi za karibuni, mnahisi inaweza ikawa challenge nyingine kuelekea siku husika?
Kwanza nikianza kwenye ticket sales, tunashukuru kwa sehemu mwitikio umekuwa mzuri. Kama nilivyosema hapo awali, mapokeo kidogo kidogo yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo watu wamekuwa na mapokeo chanya kutokana na namna ambavyo Asedeva kupitia hili tamasha la Haba na Haba limeleta mabadiliko chanya kwa jamii, kwa sababu unakumbuka pia mwaka jana tulifanya midahalo mbalimbali, mahojiano mbalimbali ambayo yalihusisha pia na mtazamo ya jamii kuhusiana na hii, na tukapeana hizo task za kushiriki kwenye jamii kuielezea kuhusiana na matamasha haya.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana kwenye ticket sales.
Okay.
Kwa sehemu tumeona mwitikio umekuwa ni mzuri, watu wamekuwa wakipiga simu, watu wamekuwa wakija ofisini, watu wamekuwa wakienda maeneo ambayo tumetangaza kwamba tickets zipo na wamekuwa wakiziulizia.
Ndio. Okay.
And thank God kwamba tumeshaziuza sehemu kubwa ya tickets zetu kama unavyoziona hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru na tunaendelea kushukuru na kuwasihi watu wengine ambao bado hawajanunua ticket waweze kununua, kwa sababu kuna discount pia ukinunua mapema. Yes, in advance, yes.
Kumbe ukifika pale inabidi sasa hamna discount pale mlangoni, eh?
Yani si discount lakini bei ambayo iko constant, I mean flexible kwa watu wote. Kwa sababu unajua pia sanaa ni gharama kwenye uandaji.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile kama contribution, mtu asichukulie kama analipa kiingilio, achukulie kama ana contribute kwa ajili ya wasanii pia, kupata maji na zile gharama za uendeshaji.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa ticket tunashukuru tumeendelea kupokea Simu mbalimbali, lakini tumeendelea kusambaza kwa watu ambao wanazihitaji.
Oh yeah.
Yes, lakini swali la pili kuhusiana na COVID, tunazingatia sana na tuna finger crossed, tunamwomba Mungu tamasha lipite salama, lakini tumechukua tahadhari zote kwa maana ya siku hiyo tutakuwa tuna sanitizer kwa watu kujisanitize.
Yeah.
Kwa hiyo tunamhakikishia hadhira yetu ama audience yetu kwamba kutakuwa kuna usalama, distance itazingatiwa, lakini pia tutakuwa tuna sanitize, lakini pia tutakuwa tuna mask kwa watu ambao watasahau, barakoa, right?
Ndio. Okay. Okay. Yeah.
Barakoa, yes. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuja na barakoa yake yani kwa kuwa tuna kujiashua zaidi kwamba yuko safe, lakini mtu akisahau tuna barakoa zetu ambazo tumeziandaa special, ziko mlangoni.
Ziko mlangoni pale.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataingia bila kujisanitize, hakuna mtu ambaye ataingia bila kuwa na barakoa.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo, yes.
Imekaa proper sana hiyo. Bana mwananzengo ambaye unasikiza radio, kama ulikuwa na wasiwasi, inabidi utoe wasiwasi kabisa. Utaenda kuenjoy dance, utaenjoy, utakumbusha. Kama ulikuwa unaona kwenye video tu, basi ni wakati wa kwenda kuona live kabisa. Nataka nikukumbushe before sijaendelea kupiga story na ndugu zangu hapa kwamba pale Zanzibar bana, Ngome Kongwe kuna Zanzibar International Film Festival. Nilikuwa napiga story na Aisha hapa, nakwambia Jumapili ndio itakuwa siku ya kilele. So kama ulikuwa hujapata nafasi ya kudondoka hapo, basi kati ya siku mbili inabidi uende. Kesho Mbosso atakuwa na perform hapo Ngome Kongwe, kiingilio itakuwa ni 10,000. So inabidi ufike hapo pia uweze kuangalia ule utamaduni wa filamu zetu, jinsi ambavyo unaweza ukajifunza kitu pia. So Jumapili ndio siku ambayo itatolewa tuzo, ipi ni filamu bora na yupi kafanya vizuri zaidi na inatoka wapi. Na nilikwambia tu kwamba kila siku kuna ratiba ya filamu tofauti tofauti na jinsi ambavyo wasanii wanakuwa wanajielezea kuelekea kuonyesha kwa filamu ya kwake husika. Umenisoma eh? Kama hujasoma basi jana kulikuwa na ratiba ya Mayala. Najua kwa watu ambao walikuwa wanaangalia, of course mliiona vizuri sana hiyo ratiba, lakini kesho pia kuna ratiba zingine nyingi sana, lakini kesho ndio siku ambayo Mbosso kutokea WCB ataperform, na nikwambia tu kwamba kesho pia ndio siku ambayo utaona lile kongamano ambalo kaliandaa Zuchu liko pale Zanzibar pia. So Nandy Festival hivyo hivyo. Unajua Zanzibar wiki hii kumechangamka kidogo. Wiki ijayo Dar es Salaam kutachangamka sana kwa sababu kuna mambo mengi sana. Tiketi hivi tiketi mtu akitoa 10,000 anaingia kwa siku mbili, kwa sababu najua ni siku mbili, 30 na 31 eh?
Yeah.
Au tiketi mbili inabidi kwa siku mbili, au tiketi moja kwa siku mbili?
Okay. Hapana. Kila ticket ni ina bei yake, lakini siku ya kwanza kama nilivyosema, ukinunua mapema labda online ama ukitupigia simu tunakuletea, unapata discount ya shilingi 5,000 kwa sababu bei ya kawaida ni shilingi 15,000 mlangoni.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo ticket ukinunua kabla ya siku kuna ticket ya shilingi 10,000.
Oh. Okay.
Lakini ticket ya shilingi 10,000 ni kama hii hapa ambayo nakuonyesha hapa. Hii ni ticket ya shilingi 10,000, lakini pia ina tarehe.
Oh yeah.
Kwa hiyo tiketi moja ni shilingi 10,000 ambayo ni ya tarehe 30 inakuwa na rangi hii, na kuna tiketi ambayo inakuwa na rangi ya purple ni ya tarehe 31.
Oh. Tarehe 31.
Yes.
Ah.
Kwa hiyo tiketi yes.
Kwa hiyo utaamua tu uchague siku ipi.
Kwa hiyo wewe ukija labda na shilingi 20,000 unapata tiketi mbili. Unapewa tiketi ya tarehe 30 na tiketi ya tarehe 31.
Mbili, okay. Yeah. 31.
Yes. Lakini pia tuna tiketi za wanafunzi, hatujawasahau wanafunzi kwa sababu yes, kwa sababu pia ndio kizazi ambacho tunatakiwa kukirithisha hizi haya mambo yote yanayohusu utamaduni wetu ili usiendelee kupotea.
Hey, wanapenda sana hizo. Oh yeah.
Kwa hiyo wanafunzi tumewapa nafasi ya upendeleo and tunaweza kusema hivyo kwamba tiketi zao wao zitakuwa za shilingi 5,000. Kwa hiyo kama unataka kuhudhuria siku zote mbili utahudhuria kwa shilingi 10,000 tu.
Okay.
Lakini pia kingine ambacho tumewapa hiyo privilege ni kwamba hata ukija siku ile ile kununua ticket, still kama ni mwanafunzi utakuwa umepata tiketi zako mbili kwa shilingi 10,000 ama tiketi yako moja ya tarehe husika kwa shilingi 5,000.
Oh yeah. Okay. Shilingi 5,000.
Lakini kinachozingatiwa ni kwa sababu mtu yote anaweza kusema okay, kwa hiyo hii ni fursa.
Oh. ID jameni.
Kwa hiyo ID hata kwenye tickets tumeandika kabisa ni yes, ni student with ID ambayo iko valid.
Najua tu hapo kwenye ID hapo.
Sio tu unakuja na ID wakati wewe ni associate.
Okay. Shamalizaga huko afu ulitoroka nao shuleni.
Yes. Yeah, kwa hiyo hayo tumeyazingatia.
Wow, sawa. Ufafanuzi mzuri sana huu wa tiketi pia. Nataka nifahamu pia idadi ya wasanii ambao wataperform. Vikundi mbalimbali vitakuwa ni vile vile kwa siku zote mbili au ni vikundi vingi ila mmegawa kwamba hawa wataperform siku hii, hawa wataperform siku hii?
Vikundi viko vikundi 10.
Ah, bwana.
Kila siku kutakuwa na vikundi 5.
Ndio.
Alafu kitu maalum sana kwa tamasha la Barnaba mwaka 2021 ni kwamba mwaka huu tumeweza kupata ushiriki wa kikundi cha dansi za Kihindi.
Bwana we.
Unajua tunapozungumzia Tanzania kwamba ni matajiri wa sanaa na utamaduni, kwamba tuna makabila zaidi ya 120.
Ndio.
Lakini watu wengi wanawasahau Wahindi. Wahindi ni sehemu ya Watanzania ambao lakini wao wana utamaduni wao. Kuna Wahindi ambao wamezaliwa hapa, hata huko kwao huko hajui, lakini wanadumisha ule utamaduni wao.
Ah, wako hapa Wakilosa. Okay.
Kwa hiyo tukaona hii na yenyewe ni fursa nzuri sana kwa wenzetu kuwashirikisha. Kwa hiyo kuna kikundi kinaitwa Shivanjali ambacho hicho ni cha jamii ya Wahindi wa hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo watakuwepo. Kwa hiyo vikundi viko 10, lakini zile zile za Kihindi.
Wanacheza tamaduni zile zile za Kihindi.
Kwa hiyo mavazi ya Kihindi hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri ambacho tunaona ni kitu maalum sana kwa tamasha hili.
Okay.
Kwa hiyo katika kila siku kutakuwa na vikundi vitano. Vitano siku ya kwanza na vitano siku ya pili.
Siku ya pili.
Kwa hiyo jumla ni vikundi 10.
Oh yeah. Okay.
Na katika hivyo vikundi ratiba ilivyotengenezwa ni kwamba kila siku baada ya vikundi vitatu vya mwanzo kutakuwa na mapumziko mafupi ambao mtu unaweza ukatoka nje, kuna DJ pale atakuwa anacheza muziki mbalimbali, lakini kuna cash bar and restaurant ambayo iko pale, mtu anaweza akapata kinywaji anachohitaji au vitafunwa ili angalau mtu tusimchoshe mtazamaji.
Mm. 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 Oh yeah.
Kwa hiyo ukija hautajuta kwamba kuna kila kitu siku hiyo.
Oh. Oh yeah.
Yeah.
Hebu tuende kwenye muda before tujaingia kwenye location. Muda ni saa ngapi?
Maonyesho yote tunatarajia yaanze saa 1 kamili juu ya alama, na sisi huwa tunafata muda sana sana sana.
Jioni hiyo.
Kwa hiyo ni jioni.
Jioni hiyo, si ndio? Eh. Unajua asubuhi.
Kwa hiyo mtu anatakiwa afike pale kabla ili apate fursa ya kuona mazingira.
Okay.
Lakini ukiondoa hii tu haya maonyesho ya jukwani, kutakuwa na maonyesho ya sanaa za ufundi, yani visual artist ambao wataleta exhibition yao pale.
Mm. Okay.
Na sio exhibition tu, lakini kuna kitu ambacho ni maalum vile vile.
Mm.
Wakati maonyesho yale yanaendelea jukwaani, kuna hawa wasanii ambao wachoraji wakiwa wanaangalia, lakini wanaendelea kuchora.
Ndio. Okay. Watakuwa wanaendelea kuchora. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku, ile siku ikiisha, watakuwa na kazi ambazo wamezichora kutokana na kile walichokiona. Inawezekana ni kazi ya sanaa jukwaani, au hata walichokiona kwa audience au hadhira, au hata nje kabla watu hawajaingia ukumbini.
Okay. Mm.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote tunaona vitakuwa vinaweza kuvutia na kuwafanya watu wasijutie siku hiyo kuja.
That's good.
Yeah.
Location?
Location ya tamasha letu ni rahisi sana.
Mm.
Nafikiri wengi watakuwa wanapafahamu.
Okay. Mm.
Ni Makumbusho ya Taifa ya Posta, ile National Museum and House of Culture.
Oh. Okay. Ah. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa pale kwenye ile theater ndio ambako tutafanyia maonyesho yetu kwa hizo siku mbili.
Makumbusho ya Taifa, ndugu zangu, mnapajua?
Sio kijiji, maana ukimwambia mtu kijiji, makumbusho anaenda kijijini.
Kuna watu msije mkaenda hapo makumbusho kabisa hapo.
Makumbusho hapana, ni Makumbusho ya Posta.
Makumbusho ya Taifa jameni, wale ndugu zangu ambao mnasoma pale Gemini FM.
Yeah.
Hapo ndo Makumbusho ya Taifa. So kama unatoka zako Tegeta, gari ni moja tu, panda Kivukoni. Shuka maeneo fulani hivi pale katikati, una drop kwa mguu tu mpaka pale. Maisha yanaendelea. Lakini kama unatoka sehemu zingine hivyo hivyo, kuna magari ya posta yale pia. Huwezi ukapotea. Wewe ukiuliza tu Makumbusho ya Taifa ni wapi bana, mpaka posta mwisho pale. Ukifika mpaka posta mwisho pale ambapo daladala zote zinapaki, kuna barabara iko mbele pale, inaingia mkono wako kushoto ile. Ili ukiingia nayo ile utakuta wanafunzi wanalandalanda tu pale, wanakupeleka mpaka sehemu husika. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao hiyo siku inabidi tukutane pale, tukaenjoy bwana utamaduni wetu.
Yes.
Yes.
Siku za nyuma zote mlikuwa mnafanyia wapi? Ni hapo hapo au?
Haba na Haba ya vipindi ambavyo vimepita ilifanyika maeneo tofauti tofauti.
Mm. Okay.
Ilianza Russian Culture, lakini baadaye ikaja Nafasi Art Space pale.
Mm. Ah, okay, hapo.
Kwa hiyo pale ndio ilikuwa kama nyumbani, lakini tukasema no, sasa hii Haba na Haba inakuwa, kwa hiyo hebu tuweze kufika maeneo mengine.
Mm.
Kwa hiyo mwaka huu ndio tumeweza kukubaliana na Makumbusho ya Taifa pale, uongozi ukapenda hili wazo. Kwa hiyo shughuli nzima itafanyika pale kwenye ukumbi mahususi kabisa uliojengwa na serikali, ambao unaweza ukamfanya mtu akakaa pale akaona maonyesho kwa vizuri zaidi, kwa sababu Nafasi Art Space tulichokuwa tunafanya ni tulikuwa tunajenga sasa ile box camera stage ambayo iweze ku accommodate hizo aina za sanaa, lakini pale kuna ukumbi kabisa upo mahususi kabisa kwa ajili ya sanaa za maonyesho ambao una taa, una sound na vitu vingine tu vya kuongezea.
Ndio. Mm. Oh.
Seating zimewekwa vizuri, yani kila mtu aweze kuona.
Okay.
Kwa Kwa hiyo tunaamini pale itakuwa ni sehemu nzuri zaidi kwa kuona hizi aina za sanaa.
Sawa. Tumesema tunarithisha watu, si ndio?
Yeah.
Zuchu anafanya ni kama workshop ya kuwaelimisha kwanza wasanii wa Zanzibar kwamba ili utoboe lazima ufanye moja mbili tatu. Sisi kama Asedeva pamoja na dance tushai kwenda mashuleni huko mavyuo tukaelimisha watu kuhusiana na dance, tufanye zile semina ili watu wavutiwe zaidi kwa kizazi kijacho.
Ya, sio kizazi kijacho tu. Asedeva au Haba na Haba imekuwa ikifanya hizi shughuli mara kwa mara, na hata katika hili tamasha ile wiki ya kuanzia Jumatatu tarehe 26, yani kutakuwa na warsha mbalimbali lakini zinazohusu mambo ya hizi ngoma za ubunifu au ngoma za asili, mziki na industry nzima ya dance kwa ujumla.
Ndio. Dance. Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni bure tu, washiriki wanaweza wakaja.
Tupe location itafanyika wapi?
Itafanyika Nafasi Art Space kila siku kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 31 kuanzia saa 3 mpaka saa 8 mchana.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo mtu atafute tu nauli yake aje pale, atapata mafunzo ya walimu mbalimbali, atapata uzoefu. Uzoefu watu huwa wanalipia mafunzo, lakini pale ni bure kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni namna moja ya kurithisha na kupeleka taaluma kwa watu wengine.
Okay.
Yeah.
E bwana, kama upafahamu Nafasi Art Space, wacha nikupe kodi. Kama unatoka sehemu panaitwa Gongo la Mboto, inabidi upande gari moja ambayo inapitia mawasiliano. Unashuka kituo kinaitwa ITV. Unatokea eneo Posta kule, we panda gari ya Tegeta tu, alafu shuka kituo kinaitwa ITV. Ukitoka Tegeta unaelekea huko, basi panda gari hiyo hiyo gari ya Makumbusho, shuka ITV tu. Lakini kama unatokea Mbezi Mwisho pia panda gari hiyo hiyo ya kwenda Makumbusho, shuka kituo ITV. So ukishuka ITV tu ukiuliza Nafasi Art Space, wanakuonyesha tu bana na barabara hii hapa. Unanyosha nayo hiyo mpaka unafika Nafasi Art Space ambapo utapata ubunifu na ufundi ambao utakuwa unaletewa hapo bure kabisa. Kitu cha bure bana, kwa nini usikikimbilie sasa? Chap kidogo, kimbia hapo uweze kupata ufundi wote ambao uko hapo. Nataka nijue malengo zaidi ya ngoma za dance na tunakoelekea kwa miaka ijayo.
Kwa miaka ijayo malengo, unajua malengo yako aina nyingi. Kuna malengo ya taasisi ya Asedeva, lakini kuna malengo yale ya kinchi, kwa sababu nchi inataka hivi vitu viendelee, yani kama ni utamaduni.
Ndio. Okay. Sasa hapo sasa Asedeva ndo kama tunasema wapo katikati, yani kati ya serikali na wananchi.
Yeah. Na jamii.
Sasa Asedeva ndo wenye malengo sasa na mipango mikakati.
Yeah. Kwa hiyo mipango mikakati ya Asedeva ni mikubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa ni kuifanya dance au hizi ngoma ziweze kutambulika, na ni kitu ambacho ndicho tunachokifanya.
Yeah. Okay.
Ukiondoa miaka iliyopita pale kidogo ulikuwa na kulegalega kwamba yani dance ilikuwa lazima utumie aina nyingine ya sanaa ndio uweze kuiweka pamoja. Kwa mfano labda ili uweze kudance lazima niende nikadance kwa mwanamuziki fulani, unajua zile stage show, hivyo hivyo hivyo.
Bana. Ndio ikawa hivyo.
Lakini tunashukuru sasa angalau sasa dance inaweza kusimama yenyewe na mpaka unaweza ukaona ili tamasha la Haba na Haba Dance Festival.
Haba na Haba. Okay.
Kwa hiyo ni dance yenyewe. Lakini vile vile dance kuipeleka sasa mbali zaidi kwa international level.
International level. Zamani watu walikuwa wanasafiri sana kwenda huko nje kutokea hapa hapa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wanasafiri na mpaka sasa wanaendelea kusafiri. Sema tu kwa kipindi hiki cha miaka miwili hapa kutokana na matatizo ya COVID, kwa kweli dunia imekuwa imefungwa, watu wengi hawasafiri.
COVID. Mipaka watu wasafiri.
Na aina hii ya sanaa watu wengi sana huwa wanasafiri na ni maarufu sana nchi za nje kuliko hapa ndani.
Okay.
Kwa hiyo lengo lingine ni kufanya sasa ule umaarufu sasa uwepo hapa nchini, kwa sababu sisi tuko wengi sana.
Oh yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo idadi ya watu ambao tukitumia vizuri ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo Asedeva vile vile mipango yake ni kufanya sasa aina hii ya sanaa iweze kutambulika humu ndani ya nchi, lakini wasaidie sasa wasanii, isiwe tu kwamba kama unafanya kwa ajili ya ridhaa, yani una ridhaa, yani unapenda basi, lakini iwe sasa ni taaluma na ni kazi iweze kumwajiri mtu na iweze kumletea maisha yake.
Okay.
Kwa hiyo Asedeva napenda sana ifike huko tunakofika, lakini tunaisaidia serikali kulinda na kutangaza utamaduni wa nchi hii. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa tumeplani tupate vikundi kutoka nje, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mambo ya COVID haikuwezekana.
Okay.
Kwa hiyo na badala yake tutatumia vikundi vyote 100% ni kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana
Oh.
Okay.
Na ingawa ni Watanzania peke yao, lakini kwa kutumia media mbalimbali najua itafika. Kwa mfano leo tuko hapa Midundo Radio.
Yeah.
Najua hii ni worldwide, eh?
Ah, worldwide man.
Unaona, mtu anaweza akawa yuko Sweden kule. Nishawatumia tumia jamaa zangu huko Sweden hivi wanatufuatilia.
Okay.
Kwa hiyo hii ni namna moja au nyingine ya kuweza kufika level zingine zile za kimataifa.
Level ya kimataifa, international big time sana kwa. Tiketi dada zinapatikana wapi? Chap kidogo. Tumalizie jambo.
Kwanza kabla sijaongelea kuhusu tickets, kitu kingine ambacho naweza kuongezea kwenye warsha ama workshop katika kuendelea kurithisha, tuko na mwalimu ambaye ni professional kwa maana ya mwalimu aliingia darasani ambaye anaweza kidogo kuelezea kidogo kuhusiana na workshop zitakavyokuwa kwa dakika chache kama tuturuhusu.
Ndio. Okay. Bwana njoo bwana, nataka kusema bwana ndugu yangu aweza akaondoka hivi bwana hajaongea kidogo bwana.
Yeah. Yeah. Kwa sababu na vitu ambavyo ni vipya, labda kama si vipya havijazoeleka sana kwenye hizi industry yetu ya nini.
Okay.
Kwa hiyo labda kwa dakika chache aongee, then mimi nitaongelea kuhusiana na wapi tickets zinapatikana.
Sawa. Inabidi tuambie kwanza bana. Hujasikika muda mrefu hapa. Watu wanataka wajue ni nani anaongea, sio tunaanza kusikia sauti tu.
Sawa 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 sawa. Mimi naitwa Jafar Bandukine, ni mwanamuziki lakini pia ni mwalimu wa masuala ya rhythms.
Ndio. Yeah. Okay. Twende kwenye lengo bana aliyokaribisha bana ndugu yetu hapa.
Sawa, mimi kwenye event hii nitakuwepo kwenye upande wa warsha workshop, na mimi nitafundisha kuhusu dance theory, nadharia ya ngoma. Unajua watu wengi ngoma huwaga wanapiga tu, na nimepata maswali mengi, hiyo dance theory ndio kitu gani hiyo?
Okay.
Kwa hiyo tunataka niwape kwa uchache kwamba dance theory ni neno la Kiingereza ambao kwa Kiswahili tunasema nadharia ya ngoma.
Ndio.
Sasa tukizungumzia neno ngoma kwa Tanzania inatambulika kwenye maana kuu tatu.
Ndio.
Maana ya kwanza, ngoma ni kifaa au ala ya jadi ambayo inatumika kwenye mziki.
Ndio. Yeah.
Lakini maana ya pili, ngoma ni tukio la mkusanyiko wa watu kwa ajili ya shughuli fulani.
Okay.
Na maana ya tatu, ngoma ni kifaa cha mawasiliano, yani kifaa asili cha mawasiliano ambacho wazee wetu walikuwa wanakitumia kwenye kufanya mawasiliano mbalimbali.
Okay.
Lakini kwenye workshop sasa tutaweza kuona zaidi kwenye namna gani unaweza kuifanya ngoma ikae kwenye zile music sheet wanaita, jinsi ya kuziandika ngoma kwenye zile music system.
Bwana, darasa hilo.
Yeah.
Alafu mtu anapewa bure kabisa.
Bure bila kulipia chochote. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi gani mtu anatakiwa kuipa thamani hii tamasha na workshops zote zitakazofanyika. Kwa sababu ni vitu vipya lakini vitu vya msingi sana katika kuendelea kurithisha jamii zetu.
Okay. Lakini bado Kinde si una sehemu yako wewe, eh?
Yeah.
Of course kuna shule kama kadhaa ambazo nafundisha hapa Dar es Salaam, lakini pia nafanya madarasa ya private school.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Sawa bana, twende kwenye tiketi mama wangu.
Yeah. Okay, tickets zinapatikana kwanza Nafasi Art Space kwenye ofisi za Asedeva, lakini pia Nafasi Art Space kwenye ofisi zao, lakini pia tickets zinapatikana Makumbusho ya Taifa.
Okay. Ndio.
Kwa ukienda pale unaweza kuzipata tiketi kwa uzuri kabisa.
Oh yeah.
Lakini tiketi zinapatikana maeneo mengine kama Russian Culture.
Okay. Iko wapi hiyo?
Russian Culture iko
Huwa unataja na maeneo ili tukianza kugawa tuanze kugawa watu kwamba nyinyi wa huko mkachukue huko tiketi.
Russian Culture iko pale Upanga,
Upanga.
Oh yeah.
ni karibu kabisa na Aga Khan.
Karibu na
Okay.
Yes.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah. Lakini ukienda pia pale Goethe Institute, kile kituo cha utamaduni cha Wajerumani, na chenyewe kiko Upanga kabla hujafika Palm View, ipo katikati ya Aga Khan na Palm Beach, sorry.
Okay. Ah. Okay.
Yes. Lakini pia tickets zinapatikana mkononi kwa maana ya unaweza kutupigia simu tukakuletea popote ulipo Dar es Salaam.
Ah, bwana we.
Popote ulipo Dar es Salaam. Yeah.
Hiyo popote ulipo hiyo sasa.
Dar es Salaam kuna watu wako kabisa special kwa ajili ya kazi hiyo.
Okay. Hivi hamna online hamna?
Ticket unaweza kununua online lakini ndio kwa namba hizi za simu zifuatazo.
Okay.
0693 180564.
Ndio. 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 Okay.
Hiyo ni Airtel 0693 180564.
Okay.
Lakini unaweza kununua kwa namba ya Tigo 0652 01 1 10 89, 0652 011 089.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukinunua tiketi yako unaweza kutuma tu message yako ya confirmation, kwa sababu ukija pale utaikuta tiketi yako na jina lako litakuwa limewekwa. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo unaweza kupata hizo tickets.
Oh. Bwana, tugawe sasa hapa. Wale wote ambao mnatokea Tegeta, mnatokea Mbezi Beach, Mbezi mwisho kule, Makumbusho, nyie wote tiketi zinapatikana Nafasi at Space.
Yes.
Sinza Sinza ile, wote ni Nafasi at Space. Mlimani pale, Nafasi at Space. Wale ambao mnatokea Gongo la Mboto pia Nafasi at Space, au Gongo la Mboto unajua kwenda Posta pia karibu wale.
Yes, karibu sana.
Barabara yao ile. Kwa hiyo ukaenda pale Posta.
Ukaenda pale Makumbusho.
Lakini ambao mnatokea Kigamboni wote, sio lazima mje huku bana. Nyie fikeni moja kwa moja Makumbusho ya Taifa ili turahisishe mambo pia. Watu ambao mnatokea Posta Town, nyie mna uwanja mpana.
Yes.
Nenda Upanga hapo, kachukue tiketi yako, alafu kaa nayo. Ikifika siku husika, hivi kuna limit ya tiketi. Zikiisha sasa itakuwaje?
Haziwezi kuisha kwa sababu tumejipanga vizuri.
Haziwezi kuisha.
Kwa hiyo ticket haziwezi kuisha.
Oh, eneo kubwa lile.
Yes, lile eneo linachukua zaidi ya watu 500 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo
Sasa watu 500 da yenyewe ina watu zaidi ya hao. Sasa wakiamua waje.
yani of course tutatafuta alternative.
Lazima
Tumeshajipanga vizuri. Kwa hiyo wakizidi tunaweza kupata alternative haraka kwa sababu tuna ile theater, lakini tuna opening space nyingi pale.
Na sasa hivi kulikuwa kuna
Kwa hiyo tukiona kwamba watu wamezidi, kwa sababu tunazingatia pia afya, tunaweza kutafuta alternative mapema.
Okay. Sawa.
Yes.
Pale Instagram tunapatikana kwa jina gani?
Unaweza kutucheki kwanza kwenye website yetu ya taasisi ya Asedeva ya www.asedeva.co.tz, lakini pia unaweza kupitia kwenye kurasa zetu za Facebook na Instagram. Unaweza kuandika tu Haba na Haba International Dance Festival ukatupata pale kwa uzuri kabisa, lakini unaweza pia kutembelea kwenye kurasa wa hata Marafiki, kwa sababu Marafiki na Haba na Haba ni mtu na ndugu yake, wote ni watoto wa Asedeva.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza pia kutembelea kwenye ukurasa wa Marafiki Music Festival ukatupata pale, lakini unaweza pia kututembelea kwa hiyo social medias nyingine kama Instagram kwa hiyo page ya Haba na Haba International Dance Festival na Marafiki Music Festival.
Okay. Oh yeah.
Lakini pia unaweza kutembelea kama una swali lolote, unaruhusiwa kupiga simu kwa namba hizo hizo nilizozitaja hapo awali, ama ukaniandikia DM kwa jina la Upendo Manase 01.
Oh.
Hiyo ni Instagram page yangu, lakini unaweza pia kunitafuta kwa Facebook Messenger kwa hilo jina la Upendo Manase na utatupata vizuri kabisa.
Dada kajielezea vizuri sana jamani.
Yeah.
Kama mjaelewa sasa kunalo tatizo hapo.
Yeah.
Lakini maelezo ambayo yametosheleza kabisa ambayo yametoka kwa mwanadada ambaye anaitwa Upendo Manase. Hawa ni ndugu zangu. Mimi najua tutakutana sana hapa kwa sababu likiisha hilo najua kuna Marafiki Music Festival, so tutapiga story mingi sana hapa.
Yeah, yes.
Kikubwa endelea kuenjoy popote ambapo ulipo, lakini mimi ni waache wote. Ukaongea neno la mwisho. Brother, neno la mwisho hapo.
Kabla sijaongea, labda naomba nitoe shukrani zetu za dhati kwa waliotuwezesha na wanaoendelea kutuwezesha.
Oh yeah.
Goethe Institute, lakini Makumbusho, twenzetu Makumbusho, Asedeva kama mama, lakini Up to Light, Nafasi Art Space, Music in Africa, twenzetu Makumbusho pamoja na kituo cha utamaduni cha India, Indian Cultural Center.
Okay. Oh yeah.
Tunashukuru sana.
Sawa. Hao ndo tunaweka bango lao pale juu.
Lakini pia tusisahau baba na mama yetu Basata. Yeah, wametupa support kubwa.
Sasa mbona unaruka unaenda?
Midundo.
Yeah, Midundo Radio, thank you so much kwa support, mmekuwa mkitusupport kiwango kikubwa sana, kwa hiyo tunashukuru sana sana sana.
Okay. Tuzetu brother hapo mkufunzi.
Mimi tu kitu ambacho naweza kuwashauri, unajua elimu ni kitu muhimu sana kwenye maisha.
Bana.
Watu wengi tunafeli kwa sababu hatuna elimu ya vitu ambavyo tunavifanya.
Okay.
Kwa mimi nafikiri ni nafasi sasa ya watu kuweza kuja, kuweza kujifunza kuhusu hizi ngoma zetu, lakini kuna vitu vingine, kuna contemporary dance, kuna vitu vingi ambavyo watajifunza na naamini vitawasaidia kwenye maisha ya kila siku.
Okay. Elimu, elimu, elimu. Ndugu yangu, twende hapa tuage.
Yes. Yeah, ni
Ukikumbuka swala la elimu bana, kama ulipita pita pale Instagram kuna clip ambayo inatambaa sasa hivi ya Morrison, akakutana na Morrison mwenzake huko Kigoma bwana. Akaambia baada ya mechi bwana, tuoneni nikupe jezi, sasa kaongea Kiingereza. Ndugu yangu akamwambia mimi sielewi. Morrison akamwambia nenda shule. Kwa hiyo ina maana tunarudi kwenye elimu pale pale.
Yeah.
RS, twenzetu.
Yes. Mimi napenda kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Midundo Radio kwa kutupa wasaa huu wa kuja kuelezea hili jambo.
Okay.
Yaani hii platform manake inawafikia watu wengi, hiyo napenda niwashukuru.
Yeah.
Lakini sasa nishukuru wadau wote ambao walituwezesha kama alivyowataja Upendo Manase.
Ndio.
Na nawataka sasa watu waje kwa wingi sana, waje waone utajiri ambao Tanzania tumejaliwa nao kuwa nao. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wakija hawatajuta.
Yes.
Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana, nataka waje kwa wingi, na wale ambao wanataka kushiriki workshop ni muhimu sana waende wakashiriki hizo workshop kwa sababu tumezilenga mahususi kwa ajili yao na ni bure tu.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa ndugu zangu ni pia. Mimi niwashukuru pia kwa time yenu kwa kufika hapa. By the way ni kwamba tuwashukuru pia wale wote ambao walikuwa wanasikiza radio kuanzia mida ile pale mpaka saa hii. Mimi nasema Tanzania, so kidogo kikiona bana huyu ndugu yangu nyuma kamera kunaitwa Kemi. So unaweza kumcheki pale DOP Kemi kupitia Instagram, atumia jina hilo, so check naye alafu uweze kuenjoy pia kila ambacho anakifanya. Kazi zake zimekuwa nzuri sana by the way. Ni kwamba kesho kutwa kuna tuzo bwana. Sasa wewe pita tu kwenye ukurasa wa Midundo Online, pia tukuletea update ambazo zitakuwa inaelekea huko Zanzibar, lakini pia next week itakuwepo huko ambako itakuwa inafanyika Haba na Haba. Jina langu Swaiba Tanzania kupitia Instagram yangu ni cheki hapo, lakini pia kote mimi natumia jina moja tu, Instagram, Facebook, Twitter, kote natumia Swaiba Tanzania. So Midundo underscore online kupitia Instagram, Midundo Online Media kupitia YouTube na Midundo Radio kupitia Facebook. So cheki na sisi huko uweze kuenjoy. Simba ndio track ambayo nakuacha nayo. Tukutane Jumatatu kwa sababu it's weekend man, wataenda kubang sasa hivi.